Ukiingia Google kasearch neno Serengeti utakuta pia kuna sehemu watu wameweza kuuliza maswali haya. Watu wanaishi Serengeti? Serengeti ni maarufu kwa kipi? Serengeti ipo Kenya. Neno Serengeti lina maana gani kwa lugha ya Kiingereza? Neno Serengeti lina maana gani kwa lugha ya Kiswahili? Ni kiasi gani kinagharimu kutembelea Serengeti? Ni muda gani sahihi kutembelea Serengeti? Sawa, haya ni maswali machache kati ya mengi ambayo yameulizwa zaidi Google juu ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, na inafahamika wazi hifadhi hii inapatikana hapa nchini Tanzania na ni moja ya vivutio vikubwa duniani. Julai 12 mwaka 2011, rapper toka Compton KendrickLamar aliachia album yake to Section 18 na ilikuwa na jumla tracks 16 pekee, na wasanii waliweza kupewa linki kwenye album hii alikuwa ni GLC, Conway Malo, Astrobot, BJ the Chicago Kid, Schoolboy Q pamoja na AB So, na album hii iliweza kutoka chini ya lebo ya TDE. Kwenye album hii kuna single inaitwa High Power na kwenye playlist ni ya 16, lakini ndio single iliweza kutoka kama lead single kwenye album ya Section 18 na iliweza kutoka mapema sana mwezi Aprili tarehe 12 mwaka 2011. Producer wa High Power single alikuwa ni rapper J. Cole mwenyewe, na kwenye hii ngoma rapper KendrickLamar ameweza kuzungumzia the way ambavyo serikali ilikuwa ikihusika kwenye mauaji ya watu maarufu miaka ya nyuma sana, wakati watu weusi wakidai haki zao, na humo ndani kwa kugusia wanaharakati maarufu kama Martin Luther, Malcolm X pamoja na Marcus Garvey. Humo ndani pia akazungumzia ubaguzi wa rangi na pia kuna lines ambazo anawatia watu moyo juu ya kuijenga future. KendrickLamar ni conscious artist, huyu ni mtu ambaye anajua kureflect kile ambacho jamii inahusiana moja kwa moja, na ukitaka kujua kuwa ni mtu serious sana huwezi kumsikia kwenye engo ya skendo za mapenzi au uhalifu kama ilivyo kwenye generation ya muziki wa hip hop ya sasa inavyofanya. Afu huyu jamaa hata sio mtu wa kutumia sana mitandao ya kijamii, na hivi majuzi watu waliweza kumshangaa sana baada ya kumuona yupo active kupitia Twitter. Anyway, turudi kwenye mada yenyewe. Kupitia High Power rapper KendrickLamar, kuna line katumia neno Serengeti sio kama hifadhi, bali humkatumia neno hilo katika maana nyingine kabisa. Kama ulikuwa hujui ni kuwa neno Serengeti limetoka kwenye kabila la Wamasai na linatamkwa Serengeti. Kwa Kiswahili maana yake ni sehemu ya wazi isiyokuwa na mwisho, lakini kwenye hii line ya bwana KendrickLamar isemao the Serengeti Crown amemaanisha uzao wa viongozi ambao wana tabia moja inayofanana. Yaani kama wote ni wanyonyaji, basi wote ni wanyonyaji. Kama ni wabaguzi basi uzao wao wote upo hivyo, yani tabia za kufanana. Ngoja nikueleweshe kitu vizuri. Serengeti si kuna simba, ina maana uzao wao wote ni simba pekee. Kama ni kifaru basi uzao wao wote ni kifaru pekee. Na kama nilivyokuwa nimekuambia hapo mwanzo kuhusu hii ngoma kuzungumzia harakati, hivyo hii line pia imehusu kihivyo. High Power was the major hit toka kwa KendrickLamar, na sikutaka kuongelea mengi zaidi ya hili. Ni neno dogo sana toka kwenye wimbo wenye dakika 4 na sekunde 41, lakini ina maana ambayo inabidi utulie ili kuweza kulielewa. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.